Bwana, karibu sana tuweze kuungana kwa pamoja na tuweze kuyatizama masuala mbalimbali ya kimichezo, kisiasa, kijamii na kiuchumi pia, ambao tunakuwa tumekusanya na kuyaweka kwenye meza yetu ya habari kutoka hapa MTV Tanzania. Karibu uweze kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazileta kwako kutokea hapa. Bwana, kabla sijaendelea, naomba nikupe taarifa iliyo njema kabisa kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, Mashishi Technology, wafungaji na uuzaji wa vifaa vya kiteknolojia kama cameras, wanakuletea ofa kabambe ambayo itadumu kwa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wanakuletea huduma ya kukufungia cameras maeneo ya ofisini, lakini pia bila kusahau eneo ya makazi ambayo unaishi. Unahitaji kuwa salama zaidi nyumbani kwako, na bado unaweza kufungia pia hata eneo la kiwanda na eneo la biashara yako. Kama una saluni, una duka, basi hakikisha unacheki hao watu. Kama una supermarket pia hivyo hivyo, lakini huduma yao inaenda mbali zaidi kwa sababu wakikuunganisha basi watawezesha pia kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hata kama utakuwa mbali na ofisi yako. Kwa hivyo mambo yanakuwa ni mwemwele, yani mambo yanakuwa ni super kabisa. Bwana, asante, naomba tuendelee kwenye sport zone na political zone na vitu vingine kibao ambavyo tumekuandalia siku hii ya leo. Bwana, bila shaka kama unafuatilia vyombo vya habari kuanzia magazeti, redio na taarifa za habari mbalimbali, utakuwa umekutana na taarifa inamhusisha mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul ambaye amekutana na dhahama ya udhalilishaji wa kijinsia kwa mmoja ya kijana ambaye ametuhumiwa kumwingizia chupa sehemu haja kubwa kama adhabu kutokana na tuhuma au maswala ya kishirikina ambayo kijana huyo alihusishwa kuyafanya. Lakini habari hiyo imeenda mbali zaidi. Hivi sasa kila sehemu story imekuwa ni hiyo, na siku ya jana ilipotea alikuwa chini ya ulinzi wa polisi, lakini mpaka hivi sasa hatujajua taratibu zikoje na taratibu zinasemaje juu ya mbunge huyu kwa hivi sasa ambaye pia alikuwa naibu katibu wa sheria. Juzi ile alitenguliwa, Mheshimiwa Rais alitengua uteuzi wake na hivyo akabakia kuwa na ubunge pekee. Kwa hivyo sio naibu waziri tena, hivi sasa ni mbunge, lakini hata ubunge wake bado uko mashakani. Leo hii katibu wa itikadi uenezi CCM ambaye ni Bwana Paul Makonda ameweza kulijibia hilo na akasema chama kama chama kina ngazi za uongozi kuanzia ngazi ya shina, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hivyo swala hilo hivi sasa liko ngazi za chini na wao kama taifa wanasubiria mpaka hapo itakapoletwa kwenye meza yao na wataweza kulitolea maamuzi ya nini kifanyike ama hatua gani zichukuliwe dhidi ya mbunge huyo wa Babati mjini Pauline Gekulu, Paulina Gekul huyu. Yes, na sisi tuko hapa tutaendelea kukusogezea update mbalimbali kuhusiana na huyu mbunge, nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hivyo endelea kubaki karibu na sisi. Kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kisiasa. Asante, uwe na wakati mwema.